Mti huo uliopewa jina la Mzombe, ambao ndio asili ya jina la mkoa wa Njombe, umesalia kuwa na historia kubwa kwa wakazi wa mkoa huo na kuitaka serikali kuona namna ya kuweka miundombinu itakayowavutia watalii kutembelea eneo hilo. Frank Yohanes Munuo ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mdandu chenye mikasa isiyosahaulika karne na karne. Anatoa historia fupi juu ya namna eneo hili lilivyokuwa likitumika na mkoloni kipindi cha utawala wa Mjerumani na Mwingereza.
Wale watumwa wakitolewa huko Makete, Ludewa, wakiletwa hapa, wale walikuwa wameshazidiwa nguvu, walikuwa wananyongewa hapa. Wakinyongewa hapa, walikuwa wanapandishwa hapo ng'ambo kidogo, panaitwa Sabaha. Na hili eneo pia nafikiri baada ya utawala wa Waingereza kuja Wajerumani, Waingereza, hapo nyuma kwenye kile kibao kile palikuwa pana nani pale ofisi za mkuu wa wilaya ambaye alikuwa mzungu ambaye alihama mwaka 1955 kutokea hapa kuelekea Njombe. Eneo ya huu mti na hii mahakama, kwa sababu ilikuwa ni eneo kama la utawala wa Waingereza, wanatumika kama mahakama yao na ofisi zao kama mkuu wa wilaya na eneo la kupumzishia hao watumwa kwenye kali.
Kumbukumbu za kihistoria ukiwemo mti wa Mzombe, mahakama na kituo cha mawasiliano kilichotumika na watawala wa kikoloni kwa sasa zipo hatarini kupotea, jambo ambalo linawasukuma wakazi wa kijiji hicho kuona ulazima kuboresha na kulitangaza eneo hilo ili litambuliwe kama kivutio cha kitalii.
Lakini baada tu ya kuondoka hawa mabwana, kuwa ile mawasiliano ikawa imeondoka kabisa. Kwa hiyo maana yake hakuacha kitu, lakini kimsingi hili ndio lilikuwa eneo la mawasiliano, kwa maana kama ni center ya mawasiliano. Kwa mtu kama yuko Iringa ile awasiliane na mtu aliyoko Njombe, kwa maana ya Mdandu iliko asili ya Njombe, awasiliane na mtu wa Iringa lazima afike hapa.
Nafikiri kauli yangu kama serikali ingeweza kuliona hili eneo, ingeweza kurudishiwa majengo mengine kama historia na vile vitu vya kihistoria vingerudishwa hapo, ingesaidia kama utalii.
Samuel Kajiba, mtalii aliyetoka mkoani Mbeya kwa lengo la kujionea maajabu ya kihistoria katika eneo hilo, naye anaonyesha kutoridhishwa na mazingira yaliyopo katika eneo hilo lenye kumbukumbu nyingi.
Kuna mahakama ipo karibu hapa ambayo ilijengwa na mkoloni ambayo ni Mjerumani. Ni mahakama ambayo kwa kweli jengo lake lilikuwa na mvuto, ila sasa halina thamani sana kwa sababu hawajaliendeleza. Pia tumejifunza mambo mengi, mambo aliyokuwa anafanya ili aweze kuwasiliana na watu wengine katika mkoa wa Njombe. Lakini ushauri wangu kwa Tanzania au Watanzania wote na serikali ni kwamba waweze kuboresha ili eneo kwa sababu ni kivutio tosha kwa watalii.
Kutoka hapa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.